Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu studioni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kila ambacho naomba tafadhali ni usikilivu wenu mwema pamoja na muda wenu ili niweze kuwamegea yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. Mtazamaji, kama kuna mwenye hamuamini Raila Amolo Odinga, you should start trusting Raila Amolo Odinga, kwa sababu hamna kitu ambacho amewahi zungumza kuhusu serikali ya Kenya Kwanza na kikawa cha uongo. Odinga aliweza kuzungumza kwamba ile deal ya G2G ya mafuta ilikuwa scam na serikali iliweza ikajitokeza ikasema kwamba ile deal ni scam. Hii wiki ambayo imeweza kupita, Mheshimiwa Odinga aliweza kusema kwamba kuna njama ya Martha Koome pamoja na William Samoei Arap Ruto kuweza kumweka aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC, Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, kama Chief Justice before 2027. Sasa hivi hilo limeweza kuthibitishwa na mkuu wa mawaziri hapa nchini Bwana Musalia Mudavadi, ambaye ameweza kujitokeza na kumtetea mtu ambaye anaitwa Chebukati. Ama kweli kila ambacho nimekuwa nikiona watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba bora tu Musalia Mudavadi ameweza kushiba, mambo mengine yeye hataki kujali. Na nielewa. The other day Musalia Mudavadi ndiye alikuwa analia kwamba Chebukati must go. Sasa hivi yeye ndiye anasema eti kwamba Chebukati has a right kuweza kuchaguliwa kama Chief Justice wa Kenya. Unajua, Odinga aliweza kusema kwamba Bwana William Ruto yuko mbioni kuweza kuteka nyara. Yaani yuko kwenye mbio kuweza kuteka nyara na kuweza kuweka kwenye viganja judiciary, baada ya kuweza kuteka nyara bunge ambalo linaongozwa naye Bwana Moses Wetangula, baada ya kuweza kuteka nyara executive ambapo ameweza kuwafuta kazi watu wote ambao waliweza kuajiriwa na Uhuru Kenyatta akaleta wake wapya. Sasa hivi as we speak, katika tume ya judiciary Bwana William Ruto anataka kuinstall watu wake wale ambao watakuwa wanapitisha kesi zake. Iwapo atakuwa anabadilisha katiba, mahakama zile zinasema ndio, kwa sababu as we speak Bwana William Samoei Ruto is being surrounded by those people who can't speak the truth but can lie to William Samoei Ruto. Wanamwambia ndio, tunyanyasa wa Kenya ndio, tuongeze taxes ndio. So Musalia Mudavadi akiwa upande wa Western Kakamega, mahala ambapo aliweza kujiunga kwa pamoja na William Samoei Arap Ruto wakiwa kanisani, aliweza kujitokeza na kusema kwamba mtu ambaye anaitwa Wafula Chebukati yuko na nafasi ya kuweza kuongoza tume ya judiciary hapa nchini kama Chief Justice before 2027. Bwana Musalia Mudavadi ambaye siku za hivi karibuni ni mtembezi, anatembea tembea, ameweza kumkashifu Raila Odinga kwa kuweza kumwambia kwamba aachane kabisa na tume ya judiciary. Sasa Musalia Mudavadi anataka hizi tume zingine ziweze kutekwa nyara, jinsi ambavyo executive imeweza kutekwa nyara, jinsi ambavyo parliament imeweza kutekwa nyara. Vile vile anataka judiciary iweze kutekwa nyara. Hawataki Raila Odinga aweze kuzungumza. Kwani kazi ya opposition leader ni gani? Si ni penye wanaona kwamba mambo yameweza kuenda mrama, wanazungumza. Wakijaribu kuzungumza, wanamchokonoa Odinga. Odinga akinyamaza, wanamchokonoa huu ameweza kuwasahau Wakenya, sasa hivi apige serikali msasa. Wanatakaje sasa?
Judicial Service Commission is also independent. And Judicial Service Commission has the right to recruit anybody who qualifies to be a judge of this republic. So it is wrong for the Azimio leadership to start determining who should the Judicial Service Commission recruit. You cannot tell us that a son of the soil in this area, if they are interested, kama ni Chebukati ama nani, If he puts his bid for the position of a judge, that is the responsibility of the Judicial Service Commission, not the responsibility of politicians to try and direct the Judicial Service Commission. These kind of contradictions are not acceptable. Kwa hivyo, tusimame imara so that we can move forward and be able to move the country in the right direction.
I think sasa umeweza kupata taswira kamili jinsi ambavyo Musalia Mudavadi alikuwa anazungumza. Alafu anakuja kutuambia kwamba Chebukati has a right kuweza kufanya nini? Kuweza kukuwa Chief Justice wa Kenya. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Just imagine sasa, hebu jiulize, Wafula Chebukati ameweza kukua Chief Justice wa hapa nchini. Kama Martha Koome sasa hivi ndiye ananyanyasa wa Kenya. What about Wafula Chebukati? Na je, mbona Raila Odinga anapingana kabisa na hii deal ya Bwana Ruto ambayo waliweza kuunda na Martha Koome upande wa State House? Na I'm very sure Bwana William Samoei Arap Ruto anajiuliza ni je, Raila Odinga anapataje hizi news kutoka State House? Kumaanisha kuna mtu ambaye yuko State House anaambia Raila Odinga, huya mzee, wameweza kupanga hili, lakini usiseme ni mimi. Mbona Raila Odinga anapingana na hili? Kitu cha kwanza, Raila Odinga anapingana na Wafula Chebukati asikue Chief Justice kwa sababu asha expose tayari, ni kutokana na kwamba Wafula Chebukati, unajua, aliweza kupora kura za urais wa mwaka 2022 na akaonyesha wazi kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda pesa. So akiingia kule judiciary, Kenya itakuwa imezama kabisa. Badala ya kuweza kuleta sanity katika tume ya judiciary, sasa yeye ataweza kuleta corruption in judiciary. Kitu cha pili ambacho Raila Odinga kimeweza kumfanya na kuweza kupingana na mchakato huu wa kutaka kuweka Wafula Chebukati kama Chief Justice 2027. By the way, William Ruto anazidi kujiandaa vizuri kabisa ili kuweza kukataa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2027. William Ruto tayari ameshaona kwamba 2027 aweza akashinda uchaguzi ule. So kipindi ambapo ameweza kuona kwamba 2027 aweza akashinda uchaguzi ule, anataka kufanyia watu ikule state capturing judiciary, ili yule jaji ambaye atakuja kuingia baada ya Martha Koome, kwa sababu Martha Koome she is going to retire before 2027 general election. Wanataka kwamba yule Chief Justice ambaye atakuja kuweka pale ni mtu ambaye wanaelewana na serikali, ni mtu ambaye atakuja kufanya kazi jinsi ambavyo wanataka. Endapo yule ambaye watakuja kushindana na William Samoei Arap Ruto, iwapo Bwana Ruto atakuja kupora kura jinsi ambavyo aliweza kupora mwaka 2022, alafu yule ambaye watakuja kugombania kiti cha urais na Bwana Ruto 2027 aweze kuchukua kesi kwenye mahakama ya upeo, upate kwamba kule mahakamani wapo na Wafula Chebukati mwenye atapitisha kesi yao. State capture. Wanataka kufanyia tume ya mahakama state capture. Vile vile Bwana Ruto unajua ni mtu mwenye anaangalia mbele. So kuna some of the parts of ya katiba anataka kubadilisha. Kipindi ambapo anataka kubadilisha, na ndio maana anataka kuweka Wafula Chebukati kule awe akipitisha mambo yake. Sio Wafula Chebukati peke yake. Kwenye Court of Appeal ama ukipenda koti ya rufaa ambayo imekuwa nayo ikitupilia mbali some of the government is appeal, Bwana William Ruto anataka kumweka aliyekuwa mtu ambaye ni mwenyekiti wa IEBC the year 2010 12 13, mtu ambaye alikuwa anaitwa Isaac Hassan aweze kuingia kama jaji mkuu katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, ili kipindi ambapo kesi zake zitakuwa zina land katika mahakama ya rufaa zinapitishwa.
Ukiweza kuangalia kwenye advertisement ambayo Martha Koome aliweza kufanya ama aliweza kuitangaza kwamba majaji waweze kuapply wale ambao watakuwa wanaenda kwenye mahakama ya upeo, mahakama ya rufaa pamoja na mahakama ya juu. Raila Odinga yeye peke yake aliweza kutufahamisha kwamba tayari kuna watu ambao washachaguliwa kwamba watakuja kuingia pale. Unanielewa? Kitu hichi mtazamaji wangu cha mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi kuweza kutetea Wafula Chebukati eti kwamba aweze kuingizwa katika wadhifa huo kimeweza kuleta maoni mengi kwenye mitandao ya kijamii, haswa ukiweza kuangalia kwenye hiyo page ya Citizen, jinsi ambavyo nimeweza kukuonyesha hapo, watu zaidi ya 1000 wameweza kucomment wakiwa wametoa maoni yao, reaction mbalimbali, ambapo bwana Musalia Mudavadi aliweza kusema kwamba Chebukati has a right to become a chief justice, Mudavadi says. Nikiweza kukusomea maoni mawili matatu mtazamaji wangu, jinsi ambavyo Wakenya wameweza kusema, he help Kenya kwisha to rig next general election, kitu ambacho nimekueleza hapa hivi kwamba Bwana Ruto anataka kuweza kuhakikisha kwamba anataka kucapture judiciary, so that's why anataka kumweka mtu ambaye anaitwa huyu mtu ambaye anaitwa Wafula Chebukati pale, ili kesi ambayo itakuja kuwasilishwa kwenye ile mahakama ya upeo iweze kupitishwa. Na nielewa hiyo ndio huyo mtu ambaye aliweza kutuambia. Evans Shivia akaweza kusema kwamba kumbe lisemwalo lipo, shenzi kabisa, nyinyi hamtaweza. Huyu amesema kwamba kumbe kile kitu ambacho baba anakisema na ni ukweli, na ndio maana niweza kuambia kwamba kama haujaweza kumwamini Raila Odinga unafaa kuanza kumwamini sasa hivi. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Steven. Steven akaweza kusema kwamba William Ruto and his Kenya Kwanza can't win election without Chebukati. Nasikia? Yaani wanasema kwamba Bwana Ruto na wenzake hawawezi wakashinda uchaguzi bila ya Wafula Chebukati. So lazima waweze kuweka Wafula Chebukati kama catalyst ili waweze kushinda uchaguzi huu. Je, wewe unaunga haya maoni ya Musalia Mudavadi kusema kwamba Wafula Chebukati has a right to become a chief justice? Na je, Wafula Chebukati akiingia kama chief justice before 2027 election, utaamini yale maamuzi ambayo atakuwa anayatoa kule mahakamani? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bye bye, tupatane wakati mwingine.